Kwanza namshukuru Mungu kwamba kila kitu kinaenda vizuri, kwa maana ya kwamba benchi la ufundi na vijana wenyewe wote wako vizuri, maandalizi yanakwenda vizuri. Vijana wamekuwa wakifanya mazoezi kwa nguvu kubwa sana, wanajituma ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri mchezo unaokuja. Kimsingi ni kwamba tumejiandaa vizuri na tunajipanga sisi kama benchi la ufundi pamoja na timu na upande wa shirikisho ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo unaofuata dhidi ya Kongo.
Unafikiri mechi za kirafiki ni muhimu zaidi kwako kwa ajili ya maandalizi?
Kuna wakati mwingine unaweza ukacheza mechi za kirafiki nyingi lakini bado ukawa huna uwezo wa kucheza na zikusaidie. Lakini wakati mwingine unaweza ukajiandaa ndani tu katika mapungufu uliokuwa nayo na ukaboresha yale ambayo mazuri uko nayo na ukaweza kucheza mechi na ukashinda. Na mara nyingi kwenye timu yetu hii hapa tumekuwa ni wahaba michezo ya kirafiki, lakini tunapoingia mashindano tunakwenda tunafanya vizuri. Tunaamini kwenye kujiandaa kwamba kujiandaa vizuri kwa maana ya physical fitness, ufundi, mbinu, tunacheza game tunashinda. Na tumeona mfano timu yetu ya taifa imecheza mechi ngumu na Uganda, lakini mechi gani ya kirafiki ambayo wamecheza hakuna. Kwa hiyo namna gani unajiandaa kwa ajili ya mechi husika ndio kitu ambacho kitafanya wewe ufanye vizuri.
Tunafahamu kwamba una majeruhi mmoja mpaka sasa hivi ambaye ameshakuwa wazi, labda pengine katika mazoezi ya jana kuna majeruhi yote ambayo kaongezeka.
Kwa shida kubwa iliyotokea ni ya mchezaji mmoja Shamza amepata tatizo la mkono, lakini waliobakia wote wana shida ndogo ndogo ambazo naamini kwa juhudi za daktari wetu ataweza kuziweka sawa sawa. Wengine wanapiga homa kidogo na vitu kama vile, lakini kimsingi ni kikosi kipo imara kabisa na naamini kabisa mpaka kufikia mchezo kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Unawaambia nini Watanzania kwa ajili ya mechi ya tarehe 5?
Cha kwanza waje watusapoti au waje waisapoti timu yao, kwa sababu tunawania nafasi kama nchi ya kucheza Olympic. Kwa hiyo wasipokuja kusapoti hawa, maana yake ni kwamba watajisikia wanyonge. Sisi kushinda ni jukumu letu, hata wao wasipokuja, lakini kuna unyonge utakuja kwamba unamfanyia mtu kazi nzuri alafu mwenyewe haji kuipokea, sio kitu kizuri. Lakini sisi kushinda, kucheza kutafuta ushindi ni jukumu letu, hata kama uwanja utakuwa umefungwa hakuna mtu yoyote, lakini sisi tukiingia lazima tucheze ili tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo lakini inapendeza kama nchi tukaweza kuja kushangilia. Lakini kubwa niseme kwamba akina mama nyinyi, hebu jaribuni basi mje muangalie hiyo ya kwenu, kwa sababu ile iliyoshinda juzi ni ya kwao, hii ndio ya kwenu. Yaani hadhi ya timu hii na ile ni hadhi moja. Hii ni timu ya taifa ya Tanzania na ile ni timu ya taifa ya Tanzania, tofauti hii ya kina mama ile ya kina baba. Sasa basi njooni msupport hii ya kwenu, nione basi kwamba na nyinyi mmekuja kina mama kusupport timu ya kwenu, tofauti na ile ya wanaume.